Anachagua sana, akija huyu anamwona yuko hivi, akija huku, mwisho wake unabaki. Wewe unafikiri wasichana warembo waliojaa kanisani ni kweli hawajapata watu wa kuwaoa? Hapana, wametokea wengi, lakini anaringa, anaona huyo sio saizi yake. Na bahati mbaya sana wasichana wengi wanatafuta wanaume wenye funguo ngapi? Tatu. Funguo ya wapi? Funguo ya ofisi, funguo ya nyumba, funguo ya ofisi, funguo ya gari. Utakuwa una akili we binti. Yaani uende ukaolewe na mtu ambaye ana kila kitu. Sasa wewe unaenda kufanya nini? Jamani, vitu mnatafuta pamoja. Mibaraka ya mke, mibaraka ya mume ikichanganywa. Mimi hapa mwenyewe yule kijana alikuwa ananiposa akiendesha kibaiskeli kinaitwa ile Phoenix zamani zile. Ananyonga kibaiskeli chake nyangala nyangala anakuja kwetu. Ningemkataa yule kijana eti kwa sababu hana kitu. Huyo ambaye angeolewa leo si ningemwonea wivu? Vijana, angalia sifa kubwa moja tu kwa mwanaume amchaye Bwana. Kwa sababu Biblia inasema heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao. Amani ikae na Israeli. Zaburi 128. Kijana anayemcha Mungu yeye ni heri. Bwana anasema atambariki. Kijana ulioko hapo unampenda Mungu, wala hata usijali. Bwana ameahidi kukubariki. Atabariki kazi za mikono yako. Anasema taabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema. Anasema mke wako atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, alafu wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Kijana anayemcha Mungu, binti angetafuta kijana wa hivyo, hata kama hana mali za hii dunia, lakini ana Yesu, huyo ana utajiri wote wa dunia. Unajua mwenye Yesu ana kila kitu. Ndicho watu wengi hawajui. Mtu mwenye Yesu sio mwenzako. Hata kama kwa wakati huu ataonekana hana, lakini kila kitu kinachohitajika duniani anacho, kwa sababu yeye anaye Baba wa mbinguni mwenye hazina zote. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo.